Mwana Has_Billion, kumekuwa kuna mashambulizi ambayo yamekuwa yakitolewa hapa na pale yakipelekwa moja kwa moja WCB, lakini yakimlenga zaidi Lavalava. Miongoni mwa masuala ambayo leo nimeweza kuulizwa na moja kati ya mashabiki ilikuwa ni WCB waliwaza nini kumsaini Lavalava, na kuna baadhi ya watu ambao wanathubutu na kwenda mbali zaidi mpaka ufikie hatua ya kuzungumza maneno makali, wengine wakimtaja kama miongoni mwa wanamuziki ambao walisainiwa lakini walisainiwa kimakosa. Kuna mengi sana ambayo watu wanazungumza kuhusiana na uwezo wa Lavalava pale WCB, lakini mimi pamoja na wewe mwana Has_Billion ambao umetune in kupitia hii story, kuna mengi pia ambayo na mimi nategemea kutoka kwako kupitia sehemu ya comment section. Ukikutana na kauli ya mdau ambayo inasema kuwa Lavalava ni msanii ambaye ni garasa WCB, unamjibuje? Ukikuta mtu anasema kwamba WCB walikosea kumsign Lavalava, unasemaje? Mimi ambacho naweza kumwambia mwana Has_Billion ni kwamba uwezo wa Lavalava kwa namna moja ama nyingine unatambulika kama moja kati ya wasanii ambao wanagani vizuri, wanaimba mashairi fulani hivi ambayo mara nyingi huwa yanasaidia wasanii wengine pia kutambua uwezo wao binafsi. Yaani uwezo wa Lavalava kutunga huwa ni mkubwa sana. Kwa wale ambao labda huenda hawafahamu kabisa, Lavalava amekuwa ni sehemu ya wanamuziki ambao wamekuwa wakiandika miziki ya wasanii wengine. Yaani ni mwandishi mzuri ambaye amekuwa akitungia wasanii wengine pia nyimbo, na of course moja kati ya exclusive interview ambazo nishawahi kubahatika kumsikia, alishawahi kuweka wazi ya kwamba kuna wakati ambao hatumuoni akiwa anatoa back to back, lakini behind the camera, behind the videos ambazo watu tumekuwa tukitamani sana kumuona, amekuwa ni miongoni mwa wanamuziki ambao amekuwa akipambana kuandika kazi za wasanii wengine kuhakikisha kwamba wasanii wale wanatoka na wanafanya vizuri pia. Kwa hiyo huyo ndo Lavalava ambaye watu wengi wamekuwa wakimzungumza kwa mitazamo mingine tofauti. Lakini kwa mwana Has_Billion najua atakuwa na mtazamo wake pia na atakuwa na jambo pia ambalo anaweza kalizungumza kuhusiana na uwezo wa Lavalava. Lavalava uwezo wake unauweka vipi mwana Has_Billion? Ama una lipi la kuzungumza kuhusiana na uwezo wa Lavalava kimziki? Niambie kwa njia ya comment. Mimi nitahakikisha kwamba nakusogezea karibia kila update ambayo nitakuwa nimeipokea, of course kuhusiana na uwezo wa Lavalava na kile pia ambacho watu wamekuwa kikizungumza juu ya uwezo ambao yeye binafsi anao. Ukikutana na msemo unaosema Lavalava ni garasa, utakuwa na lipi la kuzungumza kwa upande wako? Lakini una lipi la kuzungumza kuhusiana na uwezo wa Lavalava? Niambie kwa njia ya comment. Nitaendelea kukusogezea karibia kila update ambayo nitakuwa nimeipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kwa sehemu ya Has_Billion.
Mwana Has_Billion, ni swali ambalo wengi walikuwa wananiuliza like HB, hivi unahisi ni kwa nini Chibu Dangote featuring Barnaba, wimbo ambao unaenda kwa jina la Hadithi, umeishika nafasi ya kwanza on Trending for the Music kutoka kwenye album mpya ya Barnaba na sio wimbo mwingine? Nilikuwa na majibu mengi sana kuwajibu, lakini leo hili swali naliacha kwako wakati nakupatia hii taarifa. Unahisi ni kwa nini Hadithi ya Diamond Platnumz aliyoshirikishwa na Barnaba imeishika nafasi ya kwanza on Trending for the Music nchini Tanzania? Taarifa ambayo ninayo leo hii ni ya kukutaarifu ya kwamba kwenye album nzima ya LCD Love Sound Different ya Barnaba, wimbo ambao umefanikiwa kuweza kuwa na watazamaji wengi kuliko wote ama yeyote ile ama zote kabisa za Barnaba ni wimbo wa Hadithi akimshirikisha Diamond Platnumz. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo ningetamani vitambue tu ni kwamba wakati wimbo huo ukiwa unafanya vizuri, wimbo mwingine pia ambao umefanikiwa kuweza kuishika nafasi ya pili ni wimbo ambao unaenda kwa jina la Mermi ambao aliweza kumshirikisha Marioo. Kuna nyimbo nyingi sana akishirikishwa Alikiba, akishirikishwa Rayvanny, wakishirikishwa kina Mbosso na wasanii wengine wengi, bila kumsahau Young Lunya, nazo pia zimefanya vizuri.
I had it this time ya kukuambia ni nani ambaye ameshika nafasi ya kwanza kwenye LCD nzima a new album ya Love Sound Different kutoka kwa Barnaba, na hilo ndo limenifanya nije hapa kuinform nini ambacho kinaendelea. Una lipi la kuzungumza? By the way, tukiwa kwenye wakati wa kuhesabika, wa kwenda kuhesabiwa, wakati wa sensa, ninaye mrembo DC wetu, yaani kiongozi wetu kabisa, mkuu wa wilaya ya Temeke, ana jambo la kushare na wana Has_Billion. Naomba nikuache na Jokate Mwegelo.
Kuelekea siku ya sensa ya tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022. Cha kwanza, naomba tuungane katika kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa makofi mengi sana kuifanya hiyo siku kuwa siku ya mapumziko. Samia oye! Nani kama mama? Sijawasikia vizuri akina mama. Nani kama mama? Na hatatokea kama mama. Mwenezi wetu hapa ameelezea vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Tangazo lilitolewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba hiyo siku ni siku ya mapumziko. Ni siku ya nini? Mapumziko. Na ni siku ya mapumziko mahususi kutoa nafasi kwa wananchi wote kuweza kushiriki bila kuwa na sababu zingine kwenye zoezi hili la sensa. Sasa mimi nawaomba wananchi wenzangu wa Temeke, naomba tuwe na utulivu. Naomba tutoe ushirikiano kwa makarani wataofika kwenye maeneo yetu. Na uzuri, ndugu yangu Oswin Mkinga, mwenyekiti wa wenyeviti wa mitaa yote 142 ndani ya manispaa yetu ya Temeke, ameelezea dhahiri bila shahiri kwamba kutakuwa kuna utambulisho maalum wa makarani hawa, lakini kuanzia kesho wataanza kufika kwenye mitaa yetu na kujitambulisha kwenye ngazi za mitaa, kwenye ofisi za mitaa. Hivyo hatutarajii kuwa na makanjanja ambao watajichomeka kwenye hili zoezi. Kwa hiyo wenzetu wamejipanga vizuri. Kikubwa ni sisi kutoa ushirikiano, kujiandaa na taarifa zile muhimu na kuwapatia, ili iwe nyenzo ya kuisaidia serikali yetu kujipanga vizuri, kupeleka rasilimali maeneo ambayo inahitajika kupelekwa. Lakini lingine, ndugu wananchi, naomba tuendelee kuhamasishana, na nyinyi ni sehemu ya mabalozi wa zoezi la
Usisahau kusubscribe, kulike